Karibu ndio neno la kiungwana. Nipo katika shule ya Mount Rungwe ambapo leo tumeshuhudia sherehe ya darasa la saba wakihitimu leo hii, lakini na pre-unit leo walikuwa wanamaliza katika shule hii ya Mount Rungwe. Nipo na mkuu wa shule, tutakuwa na machache ya kuongea. Mkuu, habari yako?
Salama kabisa.
Mtazamaji anatamani kukufahamu jina lako na wadhifa wako pia katika shule hii.
Okay, naitwa Steven Nsajigwa Mwaikenda, mwalimu mkuu wa shule ya Mount Rungwe Main Campus.
Okay, mkuu wa shule ya Mount Rungwe. Leo ni sherehe ya darasa la saba na pre-unit. Najua unajisikia furaha sana na furaha kubwa sana watoto wako kuhitimu leo hii. Ni neno gani ambalo unawaambia watoto wako ambao wamehitimu siku ya leo?
Ndio. Kawe na watoto wenye maadili, lakini pia wakafanya yote ambayo tulikuwa tunasisitiza wakiwa shuleni, kwa sababu siku zote wakawe watoto ambao wanatamani kufanya vitu vizuri, na taaluma ndio kila kitu kwenye maisha yao. Wanapoenda wanaenda kwenye shule za sekondari form 1, waende kwa watoto wakawe watoto wa mfano, lakini wasiende huko wakafanya mambo mengine, wakutana na makundi mengine ambayo sio mazuri. Asante sana.
Lakini kwa sasa hivi mtaala unavyosema wa elimu ni kwamba mtoto afundishwe ya darasani kama ya darasani, lakini pia afundishwe na elimu ya amali, yani elimu ya vitendo. Sasa kwenu ninyi mmejikita kwenye hilo, tueleze kidogo.
Tumejikita kwenye hilo na ndio maana sisi kama shule ya Mount Rungwe tuna vitu vingi ambavyo vinafanya watoto wakawa wanajifunza mambo ya mali. Tuna jambo ambalo watoto wanajifunza, kama uliona leo watoto kwa wanaweza kucheza vifaa vya kimuziki, waliweza kupiga piano, lakini wengine walikuwa wanaweza kupiga drums. Lakini hapa shuleni pia tuna bustani ambazo zinafanya watoto wakawa wanajifunza mafunzo mengine mbali na mtaala ambayo wanataka wajifunze darasani. Lakini pia kama ulivyoona watoto walikuwa wanaongea Kichina, maana kwamba tunataka watoto wetu wakawa washindana hata wakiwa wafanyabiashara, wawe wafanyabiashara wa kimataifa, sio kitaifa tu peke yake.
Nimeona wazazi wamekuwa wakisifia shule yenu kwa jinsi ambavyo mnalea watoto na kuwafundisha vizuri kuelekea katika ndoto zao na maisha yao ya baadaye. Lakini tuzungumzie kwa mambo tunayotarajia hapo mbele. Shule yenu mmejipanga kwa namna gani kuhakikisha kwamba mnaongeza ubora na maboresho yanakuwa makubwa katika kutoa elimu na maadili katika shule yenu?
Kama ulivyoanza kusema, kikubwa hasa tunachozingatia sisi ni maadili.
Ndio.
Lakini pia maadili yanaenda pamoja na taaluma. Taaluma haiwezi kwenda vizuri kama hakuna maadili.
Ndio.
Watoto wetu sisi tunazingatia sana kuwatengeneza katika maadili. Wawe watoto ambao wanaweza kafanya mambo yoyote yale hata wakiwa nje ya shule yetu. Kwa watoto wetu sisi tunatamani watoto wa kishindani ambao wanaweza wakafanya vitu vyao kwa kujisimamia. Natamani wazazi wapate nafasi ya kujumuika pamoja nasi, kwa sababu Mount Rungwe ni eneo pekee ambalo linamwandaa mtoto kuwa na competence base kama ambavyo mtaala unasema, lakini pia inamwandaa mtoto kuwa ni mtoto ambaye akitoka atajitegemea. Anaweza asiwe anategemea sana kuajiriwa, anaweza pia akafanya vitu vya kujiajiri kama ambavyo niliwahi kusema hapo mwanzo. Mtoto anaweza kawa ni mtaalamu wa kupiga vifaa vya muziki, lakini pia tunatamani kipindi kijacho mwakani tunaanzia somo lingine la Kifaransa. Taratibu tunavyoenda tunakuwa tunaingiza vitu vingi ambavyo vitakuwa manufaa kwa mtoto.
Kwa namna tofauti tofauti, kuna namna ambavyo walimu wanakuwa wanafurahishwa na jinsi ambavyo watoto wao wanavyokuwa darasani, wanavyokuwa nje ya darasa. Tuzungumzie kwenye hili darasa, darasa la saba. Ni kitu gani cha tofauti ambacho wewe huwezi ukisahau kwa namna moja ama nyingine?
Asante. Kila darasa linavyokuja lina utofauti wake. Tukiwa tunafundisha darasani, kuna muda ambao watoto wanakwaza, unaweza ukawachapa, ambapo hapo kichapa ndipo ambapo tunagombana na wazazi wengi. Lakini hakunaga mwalimu ambaye anajipanga kutoka nyumbani kwenda kumchapa mtoto. Inatokea tu ni katika kusisitiza watoto kujifunza.
Ndio.
Darasa lililopo hili ni darasa ambalo ni zuri. Leo umeona amecheza sana, lakini ilikuwa ni ngumu kuandaa, wakakaa wakawa watoto wa mfano. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ni darasa zuri ambalo ninaamini wataenda kufanya vizuri hata kwenye mtihani wao wa mwisho. Ni watoto ambao wana ushirikiano mzuri, lakini pia wanasaidiana wao kwa wao, wana moyo wa kupenda, walikuwa wanapenda watoto wenzao. Hata mimi leo hii wanafanya graduation, nina furaha, lakini huku pia nasikitika kwa sababu ni watoto ambao nilikuwa nishawazoea, leo wanaondoka shuleni kwangu, sijui kama nitapata watoto wa aina nyingine. Mara nyingine tunaanza inakuwa ni kawaida, lakini leo kwa namna moja ama nyingine nasikitika kuaga watoto wangu. Nawatakia kila la heri huko wanapoenda wakafanye vizuri sana.
Sawa sawa. Nashukuru sana na mimi pia nawatakia kila laheri huko wanapoelekea. Sasa tuzungumzie kwa mipango ya shule. Wewe kama mkuu wa shule, ni mipango ipi ambayo mpo nayo madhubuti kuhakikisha kwamba mnaboresha zaidi? Huenda mwaka huu ulikuwa na mapungufu, mwaka ujao tuboreshe kitu fulani. Kwenu ninyi mmejipangaje?
Kila siku elimu ni kujifunza.
Hakuna mtu ambaye amemaliza kujifunza. Hata sisi shule Mount Rungwe tunajifunza kila siku. Tunajifunza wapi? Ni kupitia wadau mbalimbali. Tunaangalia mapungufu ambayo kama sisi hatuwezi kujiona. Kioo chetu cha kwanza ni wazazi ambao tunawapa huduma. Huduma gani? Ni pale ambapo mtoto anamleta mtoto alikuwa hawezi kufanya chochote akaweza kufanya jambo baada ya kuletwa shuleni. Mipango yetu bado ni ile ile ya kuendelea kushikana na wazazi, lakini pia kuendelea kuboresha vitu vingi ambavyo vinaweza kufanya watoto. Mwakani tuna mpango wa kuanzisha darasa la kompyuta ambalo litasaidia watoto kuingia kwenye ulimwengu wa utandawazi. Kama unavyojua sasa hivi hakuna chochote kinachoenda pasipokuwa na kompyuta au matumizi ya simu, lakini matumizi ya simu yawe kwenye positive, sio kwenye negative. Lakini kingine ambacho sisi kama Mount Rungwe, kama nilivyosema, tuna mwakani tunaongeza somo lingine ambalo kwa ni somo la Kifaransa. Hiyo yote tu ni kwa ajili ya kuboresha na kuifanya shule yetu ikawa ni shule bora ambayo inazingatia viwango vya kimataifa. Kama unavyoona kwa watu ambao wengi walikuja Mount Rungwe kabla ya leo hii, mazingira ya shule sasa hivi yamebadilika. Ukija hapa uwanja ambao tumefanyia mahafali, unaangalia bustani za shule zilivyo, unaangalia majengo ya shule yalivyo. Ni yote hivi ni kwa ajili ya kufanya watoto wetu wawe kwenye shule bora ya kiushindani na wajisikie Mount Rungwe ni sehemu sahihi, wasione kama wamepotea, ni sehemu sahihi ya wao kujifunza na kufanya vitu vyao ambavyo wao wana ndoto zao na kuzitimiza.
Mount Rungwe ni sehemu sahihi, ni sehemu ya kujifunza na kupata maarifa zaidi na maadili. Sasa mwalimu, nikutake ongea neno la mwisho kwa wanafunzi wako ambao wamemaliza siku ya leo.
Wanafunzi wangu nawatakia kila la heri huko mwendako, mkaishi yale ambayo asilimia kubwa walimu wetu tulikuwa tunawafunza, si walimu tu peke yetu. Mnajua tulivyokuwa tunaishi Mount Rungwe, tulikuwa tunaishi kama ndugu tunaopendana. Mlikuwa mkikumbana na changamoto yote tulikuwa tunaweza tukaitatua kama wazazi wenu. Vivyo hivyo muendeleze huo umoja, lakini pia niwaombe mnakoenda huko mkawe vichwa si mikia, mkafanye vizuri kabisa kwenye masomo yenu. Ninawaombea, ninaamini kwamba Mungu atawafanyika katika safari yenu ya kuitimiza ndoto zenu. Yale ambayo mlikuwa mnatuambia sisi kama walimu kwamba mtatimiza, basi mkatimize na Mungu akawafanikishe.